Leo hii nimekuja rasmi kuweza kuwaeleza wapenzi na washabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans nia yangu na madhumuni ya kuomba ridhaa yao ili niweze kuwatumikia katika nafasi ya makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Kama inavyofahamika kwamba uongozi nimeshaufanya kwa kiwango cha juu, nilikuwa kama katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na pia kiongozi mwandamizi wa timu ya Mtibwa Sugar na pia mojawapo ya viongozi ambao wamesaidia timu kama za Lipuli kupanda ligi kuu ya Tanzania bara na Njombe Mji. Kwa hiyo nimeona kwamba wakati umefika wa mimi kuweza kuomba ridhaa kwa wana Dar es Salaam Young Africans ili niweze kupata nafasi hiyo. Nimekuja na vipaumbele vyangu vingi tu ambavyo mimi nikishirikiana na kamati ya utendaji pamoja na mwenyekiti wangu tunaweza tukavifanyia kazi. Kuna vya muda mfupi na vya muda mrefu ambavyo tukiviweka kwa pamoja basi klabu ya Yanga inaweza kuwa na mafanikio makubwa na kuweka katika matarajio ambayo wapenzi wa Yanga wangependa tuweze tukafika. Kuna masuala mazima kama ya kuboresha uwanja, kuboresha miundombinu, kuhakikisha kwamba tunakuwa tunasajili wachezaji wenye uwezo, kuondoa migogoro, kutengeneza mfumo thabiti wa kuhakikisha kwamba system yote ya kufanya kazi inakwenda vizuri, kuwa na secretariat ambayo ni imara, kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa ni brand ambayo ni nzuri, kudhibiti mapato na matumizi klabu ya Yanga, kuongeza njia mbalimbali mbadala za kuongeza mapato na kuhakikisha kwamba kuna utawala bora, kutambua uwepo wa wazee pamoja na wachezaji wa zamani na jinsi gani wanaweza kuwa karibu na uongozi kwa ajili ya kuweza kufanya nao kazi. Kwa na imani kwamba wapenzi, washabiki na wanachama wa Yanga iwapo kama watanipa ridhaa watakuwa wamempata mtu sahihi wa kuweza kufanya nao kazi. Tumeona kwamba hapa katikati Yanga wamekuwa ni wanyonge, Yanga hawana mtu hawana mtu wa kuwapigania, hawana mtu wa kuweza kupambana na watu ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa hawaitendei Yanga haki. Kwa hiyo iwapo kama nitapata ridhaa, ninahakikisha kwamba nitasimamia na kuondoa unyonge katika klabu ya Yanga kwa kuisemea, kwa kuipigia kelele na kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa ni timu ambayo inarudisha heshima yake na iogope kama ilivyokuwa inaogopwa zamani. Kwanza katika swala zima la uwekezaji, kama nimesema kwamba tunakwenda tukiingia madarakani lazima tunaingiza Yanga katika mfumo bora wa uendeshaji ambao ni chanya, ambao utaipeleka Yanga kuweza kuwa inajiingizia mapato. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu ambacho tutakifanyia kazi kwa kuweza kuboresha mbinu mbalimbali na kuweka kwamba kuna system ya utendaji wa kazi na kunakuwa kuna miongozo na kuna taratibu ambazo mtu atatakiwa azifuate. Na kwenye upande wa wanachama ni kwamba tutahakikisha kwamba kwanza tunatoa heshima kwa matawi yetu yawe na heshima na yawe na nguvu, na pia tutaongeza matawi mengine zaidi ili tuweze kuwa na wigo mkubwa wa wanachama. Na tutahakikisha kwamba sasa hivi kutakuwa kuna mfumo wa kielektroniki ambako mwanachama anapochangia kwenye tawi kwake kuna percent ambayo itabaki kwenye tawi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za tawi, na percent nyingine itakuwa inakuja makao makuu kwa ajili ya shughuli mbalimbali za makao makuu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo iwapo kama timu mfano inasafiri, tunajua kwamba labda timu inakwenda Iringa mfano, ni kwamba wanachama wetu walio katika mkoa wa Iringa ile timu ni yao wenyewe, wataipokea, wataiandalia malazi, kama ni chakula, kama ni kucheza nje na ndani na kila kitu, kisha kwamba wale wanachama wa mkoa fulani kwamba wakishindwa tunasema ni timu yenu, tumewaleteni timu yenu na hamjaisimamia vizuri, imeshindwa. Kwa hiyo itakuwa kwamba kila mkoa ambako timu yetu inakwenda itakuwa kwamba ni timu ya wanachama. Na pia wanachama hawa hawa kama kuna mikoa watakuwa wanaweza kuiomba hata timu, kuna mikoa mingine ambako Yanga haifiki kutokana na ratiba, lakini wakiiomba itakuwa naipeleka. Kwa hiyo tutatengeneza mahusiano mazuri na wanachama wetu kwa nao karibu. Sema kwa mfano katika mpango wa muda mfupi tumekubali, iwapo kama nitakuwa nimeingia madarakani na wenzangu, ni kwamba lazima tumwezeshe mwalimu awe na wachezaji walio bora, benchi la ufundi lililo bora. Kwa badala ya mwalimu tu kumuita kocha, mwalimu nataka tumuite meneja. Unapomuita mwalimu ni meneja, anakuwa na qualities zingine za kiadministration ndani ya club, kwa maana ya technical bench, na atakuwa na mameneja wengine ambao watakuwa chini yake. Lakini pamoja na hayo ni kumwezesha mwalimu kusajili wachezaji wazuri na kuhakikisha kwamba tuna fedha tumezitenga madhubuti kwa ajili ya kuweza kuwalipa, kununua wachezaji na kuwapa mishahara ambayo inalipika, sio mishahara ambayo hailipiki. Kwa baada ukifanya hivyo, obviously utakuwa na timu iliyo bora, timu yenye malengo na timu ambayo itafika mbali. Kauli mbiu yangu mimi ni moja tu, ni kwamba Yanga mabadiliko, mpeni kura Mwakalebela ili aweze kuwafikisha pale ambapo wapenzi wa Yanga wangependa kufika.